Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kifaru wa Yesu Media. Mbele yako ni Josephine Josephat, niko hapa kukukaribisha kuungana nasi kwenye ibada kubwa ya shukurani itakayoongozwa na kuhani mkuu Elisante Ikaka Chea. Nakaribisha sana, bado hujachelewa kama bado haujafika. Ibada ya shukurani kwa ajili ya kumtukuza Yesu na kumuinua, kwa ajili ya kumshukuru kwa ajili ya maisha ya mama yetu Christajenny Nnko. Mahali ni Mihama Maduka 9. Karibu sana na Yesu akubariki.
Pamoja tumshangilie Yesu pamoja, tumwambie maneno ya shukrani Yesu kwa kutujalia upendeleo wa ajabu. Vile Yesu alivyomvusha mama yetu, vile Yesu alivyompa nafasi ya upendeleo, ni upendo wa pekee Yesu ametupa. Haleluya.
Bwana Yesu upate kumbariki na kumtendea mema. Umemwepusha, umemlinda Christajenny. Natamka kwa mamlaka na kwa niaba yako Yesu Kristo, mimi kuhani, natamka baraka na mema na uzima na amani. Tazama Yesu, wewe ndio unaachilia uzima. Umempa nguvu, umempa uzima. Kila kiungo chake umekirejesha na mishipa ya miguu mpaka mikono, Yesu umemrudishia nguvu. Nami natamka kwa ajili ya shukurani, Yesu azidi kukulinda, kutendee mema na uzidi kustawi katika huduma na kumtumikia Yesu kwa nguvu zote. Uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu na uzima wa Yesu uzidi kukulinda. Some sasa Wakolosai 4 mstari wa 2. Soma.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Rudia tena.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Amen.
Mkikesha katika maombi. Kukesha maana yake kuwa katika maisha ya maombi.
Amen.
Zaidi ya yote na shukurani. Unaona pale imetenganishwa maombi na nini?
Na shukrani.
Maana mtu anayeomba tu ajue kushukuru ni kama mtu mwenye mguu mmoja, au kama mtu mwenye mkono mmoja, au mwenye jicho moja.
Ndio.
Mtu ambaye ni mwombaji ajue kushukuru, huyo ni kiwete wa kiroho. Rudia nilichosema. Mtu aliye mwombaji asiyekuwa na tabia ya kushukuru ni kama kiwete wa nini? Mlemavu wa nini? Wa kiroho. Mlemavu wa kiroho kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye Yeye anajifunza kuomba tu, ajifunze kushukuru. Uwe mtu mwenye tabia ya kushukuru.
Amina.
Geukie mwenzako ambaye una Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, soma. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, soma.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Msijisumbue kwa neno lolote. Tafsiri yake, don't bother yourself. Usijisumbue kwa neno lolote, maana yake ondoa manunguniko na malalamiko.
Amina.
Haya, mwambie mwenzako ondoa malalamiko na manunguniko.
Ondoa malalamiko na manunguniko.
Mwambie mwenzako unajua kulalamika sana au unajua kuomba sana? Kipi rahisi? Chagua kati ya mawili, kulalamika au kuomba. Kipi rahisi kwako? Kuomba, kwa sababu kwani ndio wanakuuliza. Kulalamika watu wengi ndio rahisi kuliko fanya nini? Kuomba. Ndiye anasema msijisumbue kwa neno lolote. Yaani maana yake acha kulalamika, omba na uwe na tabia ya kushukuru na haja zako zitajulikana na Yesu.
Amen.